Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Wakati huu wa mwisho wa mwaka nchini Tanzania, ni kawaida kwa watu kusafiri kutoka mijini na kurudi mikoani mwao. Mkoa wa Kilimanjaro unajulikana kwa wingi wa watu wanaorejea kwa ajili ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Sauti ya Amerika imefika mkoani humo na kushuhudia hali ya mambo inavyokuwa, yote kwa ajili ya shamra shamra za sikukuu, na hapa mwandishi wetu Idi Uwesu anatujuza zaidi.
Muonekano angavu wa mlima Kilimanjaro unaakisi siku njema kwa wasafiri wanaokwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya sherehe za mwisho wa mwaka. Ikiwa ni siku muhimu kwa waumini wa dini ya Kikristo kote ulimwenguni, hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, waumini katika kanisa la KKKT usharika wa Moshi mjini wanajumuika katika misa takatifu ya sikukuu ya Krismas, siku muhimu ikikumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu.
Kiongozi wa kanisa la KKKT hapa nchini, Askofu Frederick Shoo, ambaye ameongoza misa hii hii leo, ametoa ujumbe kwa Wakristo na kuwaasa juu ya kuishi maisha ya kumcha Mungu na kutenda haki na kuepuka yale yote yasiyompendeza Mwenyezi Mungu.
Kama kuna jambo la kujifunza katika kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo katika hali ya umaskini, basi ni hili kwamba wewe mwenye nafasi, wewe mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, mwenye afya njema, unatakiwa kujishusha ukaone shida na mahangaiko ya walio wanyonge wanaokuzunguka.
Nimezungumza na baadhi ya waumini walioshiriki ibada hii ambao wanaeleza jumbe zao kwa jamii ya Watanzania katika kipindi hiki cha sikukuu.
Niwaombe Wakristo wote pamoja na wenzetu tusherekee siku hii kwa amani, kwa upendo, na kila aliye na chochote awatembelee wale ambao wamepungukiwa.
Tunaomba watu wote waishi vizuri kwa amani na upendo, pia waweze kujenga mshikamano na kutafuta maendeleo ya nchi.
Ni msimu wa sikukuu, watu hukutana katika maeneo mbalimbali ya starehe na kufurahi pamoja katika kipindi hiki. Ni msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, kipindi ambacho kinakuwa na shamra shamra za kila aina. Lakini wengine hutumia kipindi hiki kutafakari nini kimefanyika katika kipindi cha mwaka mzima na pengine hata kuweka mikakati kwa ajili ya mwaka unaokuja. Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.